Kanisani ukiwa bado ama likiwa bado ni swala la mjadala miongoni mwa Wakenya wengi, viongozi bado wanaendelea kutoa mamilioni ya pesa kwenye makanisa. Wengi wa viongozi wametetea matoleo yao wakisema kuwa kama wanasiasa lazima warudi kanisani wakati wa kura na ni vyema waweze kutembea pamoja na kanisa, ila tu si wakati wa siasa.
Wakati tumekuja kutoa sadaka na wakati tunatoa, si kuona mtu akiulizwa hii ulitoa wapi. Nobody was being asked to explain the source of the money alikuwa anapeana. Kwa hivyo kwa nini tuulize wengine? Unaweza kuleta shilingi 1 umeiba, na mwingine aleta shilingi milioni 1 ila amefanya kazi kwa bidii, na yote inaombewa. Kwa hivyo mimi nimekuja kuchangia Mungu na nitaendelea kuchangia Mungu. Hata last week Sunday tulikuwa hapa Uasin Gishu na Mheshimiwa Rais kuchangia Mungu, kwa sababu bila Mungu singekuwa vile niko.
Sisi kama viongozi tunategemea makanisa kwa mambo mengi sana, mambo ya uongozi, mambo ya kutafuta viti, mambo kadhalika na kadhalika. Na ndio sababu kila Jumapili lazima tuende kuomba kwa kanisa, na kama kuna usaidizi yenye inatakikana, sisi kama viongozi tunasema lazima tuingie kwa makanisa, tusaidiane na makanisa.
Kwa hivyo yeyote yule ambaye anapinga kazi ya Mwenyezi Mungu, kama wewe unapiga kazi ya Mwenyezi Mungu, basi wewe unataka kazi ya nani? Ya shetani. Na sisi tunasema shetani afanye nini? Ashindwe.
Biblia inatuambia vile vya thamani vyote tupeleke kanisani. Ndio sababu leo tuko hapa kufanya harambee, wale wenye wivu wajinyonge. Ama tuna
Tusalie katika maeneo hayo.